Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi ambapo takwimu zinaonyesha kuwa kumekuwa na ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaofanya mtihani wa KCSE na wanaopata alama za kujiunga na vyuo vikuu ila wanatuma maombi ya kujiunga na vyuo anuwai na vyuo vya masomo ya kiufundi. Idadi hii imeonekana kuongezeka maradufu kutoka mwaka wa 2019 hadi mwaka jana ambapo ilifika wanafunzi 20,000, huku wadau katika sekta ya elimu wakisema kwamba hatua hiyo ni ishara nzuri. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Kwa muda sasa imekuwa ikiaminika kwamba vyuo vikuu ndivyo vilivyo na hadhi ya kusajili wanafunzi waliofanya vyema kwenye mitihani ya KCSE, huku wale waliopata gredi za wastani na za chini wakitakiwa kujiunga na vyuo anuwai na vyuo vya masomo ya kiufundi. Hata hivyo, mambo yamekuwa yakibadilika kuanzia mwaka 2019, huku idadi ya wanafunzi waliopata gredi za kujiunga na vyuo vikuu wakituma maombi ya kujiunga na vyuo anuwai.
For me, it is a sign in the right direction because I've said this in the past, we have over glorified grades where everyone wants to get that grade that will take them to university.
You need knowledge, you need skills, you need competencies. And competence development is very important because in engineering, for example, I'm a professor of engineering. It is not what you know that is important. It is what you do with what you know. So if you go through our infrastructure and our whole system, you see a lot of workshops, you'll see a lot of practical training, and that is what differentiates, for example, an engineer from the other people in the field. So we are very keen about CBE.
Kulingana na afisa mkuu mtendaji wa shirika la Kenya Universities and Colleges Central Placement Service, Daktari Agnes Wahome, idadi hii imeongezeka kutoka wanafunzi 500 mwaka 2019 hadi wanafunzi 20,000 waliotuma maombi mwaka uliopita.
But last year when we were placing, over 20,000 students said they want to do a diploma program and they had qualified for a degree. Why? Because now they are getting to understand it's not about the paper, it's about the skill. It's about going for what you believe in, understanding yourself better, that if I want to go into nursing and I did not make it for degree level, I can actually start at diploma.
Kati ya wanafunzi takriban milioni 1 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana, wanafunzi 270,000 walipata gredi za kujiunga na vyuo vikuu na kusomea kozi mbalimbali. Wakenya sasa wanasubiri kuona iwapo idadi hiyo yote itajiunga na vyuo vikuu ama iwapo kunao watakaotaka kujiunga na vyuo vya masomo ya kiufundi. Clement Masombo, KTN.